Mhashamu Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS, Askofu wa Jimbo Katoliki Morogoro, Mhashamu Baba Askofu mstaafu Telesfori Mkude, Mheshimiwa sana Baba Salvinus Kwembe, Makamu wa Askofu, waheshimiwa mapadri, mashemasi, watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa sana ndugu wa marehemu, jamaa, marafiki na sote tuliokusanyika asubuhi hii katika ibada hii ya misa takatifu kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu Padri Rogatus Zongo. Nichukue nafasi hii kusoma historia na wasifu wa Mheshimiwa Padri Rogatus Zongo. Padri Rogatus Zongo alizaliwa katika kijiji cha Lusegwa, kata ya Mafiga, parokia ya Mtakatifu Patrice, manispaa ya Morogoro, wilaya ya Morogoro mjini, mkoani Morogoro, tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 1961, akiwa mtoto wa kwanza kati ya familia ya watoto sita. Baba yake aliitwa Basilius Martin na mama yake aliitwa Magdalena Vitalis. Sakramenti. Padri Rogatus Zongo alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 1961 katika kanisa kuu la Mtakatifu Patrice Morogoro. Alipata sakramenti ya Ekaristi ya kwanza tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1968 katika kanisa kuu la Mtakatifu Patrice Morogoro, na alipata sakramenti ya kipaimara tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1969 katika kanisa hilo hilo la Mtakatifu Patrice Morogoro. Tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1990 alipata sakramenti ya daraja takatifu ya upadri katika viwanja vya Jangwani, Dar es Salaam na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye kwa sasa ni mtakatifu. Masomo yake. Padri Rogatus Zongo alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mchikichini, manispaa ya Morogoro kuanzia mwaka 1968 na kuhitimu mwaka 1975. Mwaka 1976 alijiunga na elimu ya sekondari katika seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro, ambapo alihitimu elimu ya kidato cha 4 mwaka 1979. Mwaka 1980 alijiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo iliyopo Kilema Moshi hadi mwaka 1982 alipohitimu elimu ya kidato cha sita. Padri Rogatus Zongo alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Oljoro Arusha mwezi Julai mwaka 1982 hadi mwezi Juni mwaka 1983. Mwezi Julai mwaka 1983 alijiunga na seminari kuu ya Bikira Maria Malkia wa Malaika iliyopo Kibosho Moshi kwa ajili ya masomo ya falsafa na kuhitimu mwezi Juni mwaka 1985. Baada ya kuhitimu mafunzo ya falsafa mwezi Julai mwaka 1985 alijiunga na masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam na kuhitimu mwezi Juni mwaka 1990. Tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1990 alipata daraja takatifu ya ushemasi seminarini Segerea. Na tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1990 alipata daraja takatifu la upadri, yeye na mashemasi wengine wanne wa Jimbo Katoliki Morogoro ambao ni marehemu Padri Severini Mpeka, marehemu Padri Innocent Makala, Padri Peter Kunambi na Padri Leanda Jaka. Utume. Padri Rogatus Zongo alifanya utume kwenye parokia na vituo mbalimbali jimboni Morogoro. Mwezi Oktoba mwaka 1990 mpaka mwezi Februari mwaka 1991 alihudumu kama paroko msaidizi katika parokia za Kidodi na Ruaha. Mwezi Machi mwaka 1991 mpaka mwezi Novemba mwaka 1992 alihudumu kama paroko msaidizi katika parokia za Mgeta na Chenzema. Mwezi Desemba mwaka 1992 mpaka mwezi Mei mwaka 1994 alikuwa paroko msaidizi parokia ya Mgeta. Mwezi Juni mwaka 1994 mpaka mwezi Agasti mwaka 2007 alikuwa paroko wa parokia ya Tegetero. Mwezi Septemba mwaka 2007 mpaka mwaka 2010 alikuwa paroko wa parokia ya Mzumbe. Baada ya hapo alihudumia kituo cha malezi ya wasichana wanaojiandaa kwa maisha ya utawa kilichopo Melela mnamo mwaka 2011 mpaka mwaka 2012. Mwezi Septemba mwaka 2012 alihudumu kama paroko msaidizi katika parokia ya Roho Mtakatifu Kiwanja cha Ndege mpaka mwezi Aprili mwaka 2019. Baada ya hapo alifanya utume parokia ya Mtakatifu Monica Kihonda kama paroko msaidizi mwaka 2019 mpaka mwaka 2020. Baada ya afya yake kuanza kudorola, alipelekwa nyumba ya mapadri wazee na wagonjwa kwa ajili ya mapumziko na kupatiwa matibabu. Kifo chake. Tangu Padri Rogatus Zongo alipopelekwa nyumba ya mapadri wazee na wagonjwa, alikuwa akipatiwa matibabu kila mara alipopata matatizo ya afya, na amekuwa akiendelea vizuri kiasi cha kuendelea kusaidia kufanya utume kwa parokia za jirani, hasa siku za Jumapili. Kuanzia mwezi Machi mwaka 2022, afya yake ilianza kuzorota na alikuwa akipatiwa matibabu katika vituo vya afya na hospitali na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Hata hivyo, afya yake haikuimarika haraka. Ndipo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2020 uongozi wa jimbo uliamua apelekwe hospitali ya Turiani Bwagala kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa afya yake. Akiwa hospitali ya Turiani aliendelea kupata matibabu mpaka tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2022 na kuonekana kuimarika. Baada ya kuonekana afya yake kuimarika, uongozi wa jimbo kwa kuzingatia ushauri wa kitabibu uliamua aendelee kubaki huko kwa ajili ya kupumzika, lakini pia kuendelea kuwa chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari. Afya ya Padri Rogatus Zongo ilizidi kuimarika na kuonyesha matumaini makubwa ya kuruhusiwa na kurudi nyumba ya mapadri wazee na wagonjwa.
Lakini siku ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022 Jumatano jioni, hali yake ilibadilika ghafla na kuaga dunia muda mfupi alipokuwa akipelekwa chumba cha uangalizi maalum, yaani ICU. Kumbukumbu. Baba Rogatus Zongo atakumbukwa sana kwa tabia yake ya ucheshi na uchangamfu, nidhamu katika kazi, kupenda haki na amani na upendo mkubwa kwa watu. Kwa maneno machache, alikuwa mtu wa watu. Shukrani. Uongozi wa Jimbo Katoliki Morogoro unatoa shukrani za dhati kwa madaktari na wahudumu wa kituo cha afya cha Mtakatifu Karoli Lwanga 88, madaktari na wahudumu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, na kwa madaktari na wahudumu wa hospitali ya Turiani Bwagala ambao wote walijitahidi kuokoa maisha ya Padri Rogatus Zongo. Tunawashukuru nyote kwa huduma nzuri kwa Padri Rogatus Zongo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu, baada ya kusoma historia na wasifu wa Padri Rogatus Zongo, sasa nimwalike Baba Askofu ili kuweka ishara kwenye sanduku la Padri Rogatus Zongo kuonyesha kwamba yeye alikuwa padri. Baba Askofu, karibu.